Shirika la Wakala wa Meli Tanzania TASAC limetoa wito kwa watoa huduma ya usafiri majini kubeba abiria kwa mujibu wa leseni ya chombo kilichopewa. Hayo yamesemwa na mkurugenzi mwandamizi wa TASAC Mhandisi Rashidi Katonga leo tarehe 17 Disemba mwaka 2024 jijini Dar es Salaam wakati wa ukaguzi wa boti zinazotoa huduma ya usafiri kati ya Dar es Salaam na Zanzibar. Mhandisi Katonga amesema kuwa TASAC hufanya shughuli za ukaguzi wa vyombo ili kuona kama vinatimiza masharti ya leseni zao na kutaja kuwa kaguzi za kushtukiza zinafanywa na kuona kama watoa huduma wanazingatia kanuni na taratibu za usalama wa usafiri majini. Nitaenda kunukuu. Tupo hapa kukagua na kuona abiria waliokatiwa tiketi na kusafirishwa ni sawa na uwezo wa chombo cha usafiri majini, kwani tunafahamu huu ni msimu wa sikukuu, hivyo wasafiri huwa ni wengi, hivyo mahitaji ya usafiri huongezeka sana, amesema Mhandisi Katonga. Ameongeza kuwa ni takwa la kisheria kwa watoa huduma wote nchini wa usafiri majini kutoa huduma kwa kufuata masharti ya leseni, kanuni na usalama na matumizi ya vifaa okozi, hasa katika kipindi hiki cha msimu wa sikukuu za mwisho na mwanzo wa mwaka ambapo wasafiri wamekuwa wengi zaidi. Naye mwakilishi wa kampuni ya Azam Naho Feruzi Kasimu ameipongeza TASAC kwa kufanya kaguzi hizo ili kuwakumbusha watoa huduma kuwa makini na kutimiza matakwa ya kisheria katika kuendesha vyombo vya usafiri majini. Nitaenda kunukuu. TASAC wako makini na kazi yao na wanajua majira yenye vishawishi vya kuvunja masharti ya leseni, ila sisi nasi tunatekeleza matakwa ya leseni na kanuni za usalama wa usafiri majini ili kuhakikisha usalama wa abiria wetu pamoja na mizigo. Ni jambo jema, wote tushirikiane kuhakikisha usafiri huu unaendelea kuwa salama, amesema Naho Kasimu. Zoezi la ukaguzi wa usalama wa usafiri majini ni endelevu kwa nchi nzima. TASAC ulitilia mkazo sana, hasa katika majira ya sikukuu za mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka ambapo watu wengi husafiri kwa minajili mbalimbali.